Jamani, leo ni siku nyingine. Hamjambo nyote ambao mwanitazama saa dakika hii. Mimi najulikana kama Shosh, Shosh Manyanga, Shosh Mrembo, yani majina yote mimi nakubali. Kwa hivyo leo basi nimekuja na kitu murwa na nataka muwe macho, muangalie, mjue Shosh leo ana nini. Leo si kuact, leo ni vitendo, eh? Hapa bumper to bumper, eh? Maneno hapo ama vipi? Kwa hivyo nawakaribisha sana, na pia kabla sijasahau, nenda YouTube, eh? Subscribe, like, comment, sema Shosh wewe ni mrembo, wajua kupika ama mambo mengi yale mbwembwe mbwembe, nitafurahi na nashukuru sana kwa mchango wenu, maana mahali nimefika ni kwa sababu yenu, na nitazidi kuwa nanyi na nitazidi kuwapa mambo mazuri sana iwapo mtanifuatilia na mtanisikiza. Sawa, subscribe hapo chini, namba yangu iko hapo. Ukiwa na jambo lolote usitie shaka, call me, eh? Niambie, ni sawa. Asanteni. Leo nataka kuwaonyesha jinsi ya kupika mahamri. Mahamri inatumika kwa kunywa chai asubuhi, kuliko uende ununue mkate wa tangu jana juzi ukauziwe mkate wa wiki iliyopita. Kwa nini usipike mahamri? Mimi mwenyewe hupenda kupika mahamri sana. Naamka napika na nala kitu fresh. Kwa hivyo leo nataka tuanze moja kwa moja, ni sawa? Sasa hii ni unga, hii ni hamira, hii ni iliki na hii ni sukari, hii ni mafuta na hii ni maji. Sasa mimi leo nitatumia maji badala ya maziwa, na hii ni vanila. Unaweza kuweka tu kidogo ili ni kuleta tu utamu wa chakula. Kwa hivyo nitaanza kuchanganya. Nitaanza na sukari. Unafanya hivi, unaweka. Unaweza kuweka sukari ile ambayo wewe mwenyewe unajua itatoshea kwa hiyo unga, eh? Ili upike kitu tamu jamani. Alafu unachanganya. Unachanganya sukari yote mpaka uone imeingiliana kabisa kwenye unga. Kisha basi baada ya sukari unaweka hamira yako. Hamira yako, na hakikisha hauweki hamira nyingi, maana ukiweka hamira nyingi hii hautaipenda. Aya, hii ni iliki pia unachanganya nayo. Ukimaliza una make sure unachanganya. Hakikisha mikono yako ni misafi. Unaona mimi sina makucha refu, sina rangi, sina nini. Mpishi siku zote hawi na makucha. Utalisha watu uchafu, maana hizo kucha zenu zinaeka. Sasa tunamwaga haya ni mafuta haya, na tunachanganya. Make sure unachanganya kabisa, unachanganya mafuta inakaa vizuri, unga wako unajaa mafuta wote. Kwa sababu gani? Hamri zuri ni lile limejaa mafuta, hamri nyororo umelisukuma. Unaona? Hii ndo hamri. Kisha basi bado shafanya hivi, unaeka nini? Maji. Maji. Maji nao yawe warm. Usiweke na maji baridi, unamwaga. Unaanza kusukuma unga wako. Nashangaa na wanawake ambao wanaoleka na mtu hajui hata kupika. Unafikiri mwanaume atakaa na wewe? Hawezi kaa na wewe kwa sababu mwanaume akikuoa anatarajia chakula kizuri, malezi mazuri, asiende kukula tu kule nje. Wewe mwenyewe ni uchukue jukumu la kumlisha mumeo, hata akitoka kule nje akikaribishwa aone chakula hiki kwangu sili. Lakini unakuta wengi mumezoea, oh, wacha niende kwa hoteli, wacha niende sijui. Mpikie mumeo, ndio utaona mapenzi yananoga kwa nyumba. Jifundishe kupika, mtoto wa kike wewe. Mwanamke ni kupika, mwanamke ni mapochopocho. Mwanamume naye pia akilishwa vizuri basi hutulia. Mnasikia jamani, wajukuu zangu, mimi nyanya yenu nimechukua huu muda wa kuwafundisha. Sitaki aibu tena mimi, na nitakayemfundisha asikie na ashike. Sikujifanya nyinyi maslay queen. Hakuna cha slay queen na ndoa. Ukiamua kuolewa, amua kila kitu. Mnanisikia mimi? Unaukanda mpaka uwe laini. Unaona vile uko? Ukiufanya hivi kidole kinaingia. Hii inamaanisha hii unga iko tayari.
Ukipika hivi nakwambia mume hakuachi. Hakuachi. Mume akiuma hivi hamri, yani inaingia meno na hiyo hamri. Akiuma hivi ni kama anakuuma wewe, hakusahau. Lakini ukienda ukimchukulia mkate wa dukani wa tangu juzi, nakwambia nikimpata mimi nikimkandia hii, yuakuacha. Shauri yako. Hey, hey. Ae. Nyanya naye ndiye. Tajua wenyewe. Mimi natunza wangu. Kama utunzi wako shauri yako bibi. Akija kwangu nampikia hamri hili hili. Na kila. Majibu utaniambia. Haya basi wacha tuendelee basi. Sasa hapa ni step ya kukata madonge. Madonge ambayo yale utayasukuma sasa ukitoa hiyo shape ya hamri. Na make sure unga wako ni laini, laini kabisa, na we umefura. Ndio utajua huu unga uko tayari kusukumwa sasa mahamri. Sasa tutakata hizi tunaita madonge haya. Tunakata, hakikisha unakata ya ile size ambayo unataka ili basi utengeneze na ni nzuri. Kwa hivyo ukikata ukimaliza wayafanya hivi. Kitu rahisi, kitu rahisi kabisa. Na mume kula kwa kitandani, yuangoja breakfast. Uamke saa 9. Na mume kumbuka yuko kule kitandani, yuangoja. Haya, kazi kwako basi. Utampikia, utamfanya nini? Yeye yuko tu na simu yuachat. Yuangoja mahamri ya bebu wake. Sasa hiyo simu naita na babe. Babe, niko jikoni na kupikia mahamri. Basi yeye yuangoja. Basi ni iwe wewe mwenyewe wajua, wajiamini. Ninapofanya hivi hata nikienda nikimpa, pochi lote, hata kesho ilikuwa ni ya saluni, hata huombe, yakwambia babe, saluni utaenda kesho ama ni leo? Antaenda leo, mambo kama hayo basi. Lakini ujiamini kama we ni mwanamke. Usipojiamini bibi, wacheni niwaambie, pesa ziko na wanaume wako na pesa, yategemea utazitoa vipi. Pesa ziko jamani. Niwafundisheje bwana? Pesa ziko, lakini wamlishaje mumeo? Wampambaje mumeo? Maana mume ni chakula, mume ni mahaba. Nawafundisha basi, na sitaki eti kesi tena oni simamishwe njiani mjukuu wako. Nafundisha leo hii ni breakfast hii ya Jumamosi, wampikia mumeo, kisha mtoke mwende out basi. Pesa iko, ende saluni nini nini, mbwembwe bwana. Mahaba ni kupendana, mahaba ni kuliwazana, mahaba ni kulishana, kila kitu. Hangoja sasa niwaonyeshe vile mtafanya. Sasa ukifanya hivi wayaeka kidogo ya furefure. Ya kifura ndio utaona ukibofya hivi litakuwa linaingia ndani. Bila tekana liwe limefura ndio utajua hii unga iko tayari kusukumwa. Ni sawa. Pikeni jamani, jifundisheni kupika. Wanaume hawa basi ni watu wa kuwabembeleza jamani. Mna nini nyinyi wajukuu zangu, wabembelezeni ili mkae nao. Maana wakienda nje wakipikiwa hivi, utasema amerogwa na hajarogwa. Mnasikia jamani wajukuu zangu? Tuanza kusukuma mahamri sasa. Tuikate mara 4. Haya, wasukuma tu pole pole. Usiwe na haraka. Umaintain ile shape, eh? Sio sukuma nani hamri liko na pembe nane. Hakikisha haliendi sana. Walitengeneza, walieka shape. Unasikia? Ili chakula chako kiwe maridadi, eh? Unaona hakuna pembe hapa. Unaona duara. Duara vizuri, vizuri kabisa. Hata ukimpakulia mumeo anajua wazi, mke wangu mashallah yajua kupika, maana kila kitu accurate. Haya, wakata sasa mwenyewe hivi. Hakikisha kile unachopika uko na uhakika nacho. Hata ukipakulia mumeo hana shida nacho, maana we mwenyewe umethibitisha kuwa mambo yote sawa. Lakini sio ndapakulia mume, wewe mwenyewe pia uko na haya kukioka kwa meza na unashindwa sasa. Jifundisheni kupika jamani, jifundisheni kupika. Wanaume hawa basi ni watu wa kuwabembeleza. Msipowabembeleza basi itakuwa ni vita saa yote. Mnasema wamerogwa, si kurogwa. Wanaume ni kama watoto, wanapenda kubembelezwa vitu tamtamu.
Sasa yakishafura tayari, karai yetu iko kwa moto na mafuta. Tunachukua sasa, tunaanza kuchoma. Tushachoma, tushamaliza. Nataka kuwaonyesha vile hamri walapikwa. Hamri liwe soft, ukikata hivi inakatika. Ona. Ha? Niambie saa hii mumeo yuangoja chai, umpika chai, hamri ni hivyo soft kama nini. Akishika tu hivi, akifanya alafu harufu ya iliki, tamu yavutia. Nakwambia kula ni ustaarabu. Mtunze mumeo kwa mapochopocho. Ukimpakulia hivi, umwekee chai ya rangi, wajua hili na chai ya rangi, umetia tangawizi, mdalasini. Ah, mashallah. Karibuni sana. Na tutazidi kupika. Asanteni. Usisahau kusubscribe. Ukitaka mambo mazuri, enda YouTube channel, subscribe, like, comment. Andika kakitu. Tumefurahia, tufundishe hii na hii. Kile mtakachosema ndicho nitakachowafundisha. Ni sawa? Nashukuru sana.